Naam, kutoka hapa MATIYA TV mtazamaji, karibu kwa ajili ya kuweza kukujuza habari mbalimbali ambazo zimetokea hapa barani Afrika. Mimi ni Castus Busolo. Maandamano ya vurugu nchini Ethiopia yaliyochochewa na kifo cha mwanamuziki maarufu nchini humo yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 166 katika siku 6 zilizopita kulingana na takwimu za polisi. Hachalu Hundessa alipigwa risasi na kuuawa mjini Addis Ababa Jumatatu. Wafuasi wake wanavilaumu vikosi vya usalama kwa uhalifu huo. Maandamano ya vurugu yalizuka katika mji mkuu wa Addis Ababa na vilevile katika jimbo la Oromia ambako polisi wamesema ndiko kulikotokea idadi kubwa ya vifo vya watu wapatao 156. Mziki wa Hachalu unazingatiwa na wengi kutetea haki za watu wa kabila la Oromo nchini Ethiopia. Kabila la Oromo kwa muda mrefu limekuwa likilalamika kuwa linapuuzwa na serikali ya nchi hiyo. Maandamano katika majimbo ya Oromia na Amhara yalipelekea kujiuzuru kwa mkuu wa serikali nchini humo, ambapo nafasi yake ikachukuliwa na waziri mkuu aliye madarakani Abiy Ahmed April mwaka 2018. Raia 145 na maafisa 11 wa kulinda usalama wamepoteza maisha yao kufikia hivi sasa, alisema Girma Galem, naibu kamishna wa polisi katika jimbo la Oromia. Wengine 10 walipoteza maisha yao mjini Addis Ababa, aliongeza. Vifo vingi vilitokea huko Oromia na wengine waliuawa katika mji mkuu wa Addis Ababa na vikosi vya usalama na katika visa vya ghasia za kikabila katika wiki iliyopita. Mpaka kufikia sasa taarifa zinadai angalau sasa watu 2000 wamekamatwa na wako chini ya ulinzi ili kuona namna gani wanaweza wakapambana na suala hilo la maandamano. Maafisa wamekata huduma ya internet katika jaribio la kusitisha maandamano na kufanya iwe vigumu kwa makundi ya haki za binadamu kufuatilia mauaji hayo, kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters. Hiyo ndo taarifa ambayo mimi Castus Busolo nimekusogezea kutoka huko nchini Ethiopia. Kwa taarifa zingine tafadhali fuatana nasi na usikose kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kama MATIYA TZ, lakini kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.